Kupata matokeo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara na kuendelea kuwa katika mazingira mazuri na nafasi nzuri ya kuendelea kuvuna alama kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ili kuepuka kushuka daraja mwisho wa msimu, ni lazima ucheze kwa target kubwa na ni lazima ucheze kikubwa ukiwa unahakikisha ya kwamba mechi ambayo uko nyumbani unapaswa kupata alama tatu. Ken Gold wamecheza michezo takriban minne hadi hivi sasa, lakini hawajafanikiwa kushinda mchezo wowote. Ni kwa sababu walikuwa wanacheza kimazoea, walikuwa wanacheza ligi kuu wakiamini kwamba huenda ikawa hii ni kama kule championship, lakini wanapaswa kufahamu na kubadilisha akili zao haraka iwezekanavyo na kujua kwamba wanacheza michuano ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Mwisho wa msimu kuna kushuka daraja. Kwa namna ambavyo wamecheza na Young Africans, wakiendelea kucheza hivi hivi, wakiendelea na morali, wakiendelea na hamasa hii, huenda wakawa wakapata matokeo hapo mbeleni kwenye michezo inayofuata. Lakini kama wataendelea kucheza hivi pasipo kufuata hamasa, pasipo kufuata misingi ya football kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo tunahitaji kuvuna alama, sio kwenda kucheza mchezo ili mradi tutamatisha dakika 90, basi watajikuta kwenye mazingira magumu, kwa sababu ligi ni ngumu. Ligi ya msimu huu ni ngumu kweli kweli, na kila timu inahitaji alama kwenye mchezo ambao wanapokutana, na kila timu inahitaji kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni bora zaidi, kwa sababu mwisho wa siku watu watakwenda moja kwa moja. Je, tunakwenda kuhesabu alama mwisho wa msimu, utafuzu, utabaki ligi kuu ama utashuka? Na ndivyo ambavyo unaweza kupoteza. Hata wale wanaopigania kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, wanachokifanya ni kwamba katika mechi hizi za mwanzo wanahakikisha kila mechi anakusanya alama. Ndio kama ambavyo amefanya Young Africans leo. Hawakuwa katika kiwango bora kama vile ambavyo tumewazoea, lakini hawakuwa katika game nzuri kama vile ambavyo tumewazoea. Mwisho wa siku wameweza kuondoka na alama tatu muhimu. Ndivyo ambavyo timu kubwa zinafanyaga, na ndivyo ambavyo timu kubwa zinacheza kwa malengo, na ndivyo ambavyo ubingwa huwa unakusanya alama. Mwisho wa siku unajikuta umekuwa bingwa wa ligi. Mwisho wa siku unajikuta kama wewe mechi zako za mwanzo ukipoteza mechi 4, 3 mpaka 5, of course na obviously unakuwa umejiweka kwenye mazingira magumu ya kwamba kesho na kesho kutwa yako wewe hata kwenye kusalia ligi kuu Tanzania bara itakuwa ni vigumu. Kwa hiyo basi vijana wa Ken Gold leo wamecheza na wameonyesha kitu kikubwa na wameshambulia pamoja na kupoteza nafasi, lakini pia pamoja na Young Africans kupoteza nafasi, na ndivyo ambavyo wao wanapasa kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba msimu unaokuja, mechi zinazofuata wanapata matokeo ambayo yatawapeleka pale ambapo wao wanaona wanastahili kufika. La sivyo tutakuja kuongea na kuzungumza mengine mwisho wa msimu, na story itakuwa imebadilika, tukiiona Ken Gold ikiwa imepanda msimu mmoja na msimu wake unaofuata wanashuka daraja. Lakini wananchi wao wataendelea kukusanya alama zao, tutaendelea kuwaona kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka hii ni timu ambayo inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa katika hatua ya makundi, na ndiyo timu pekee ambayo imefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi katika michezo yake ya awali kuwania kufuzu makundi. Wamefunga goli 17 na pasipo kuruhusu bao lolote. Kwa hiyo basi Ken Gold kwa aina ya mchezo ambavyo wali approach, aina ambavyo walikuwa wanacheza kuhakikisha kwamba hawataki kutoa nafasi nyingi kwa Young Africans, walikuwa sahihi, lakini wanapaswa kugeuka na kufanya kwamba mechi wanahitaji kupata alama. Kama unacheza mechi 6, 3, 7 hauna matokeo yoyote, unajikuta umejiwekea mazingira magumu ya wewe kuendelea kufanya vizuri hapo mbeleni. Na kumbuka huu ni msimu ambao tayari tumeshuhudia mechi mbili za ligi zilitosha kufukuza baadhi ya makocha akiwemo wa Azam FC, Yusuf Dabo na makocha wengine. Kwa hiyo basi tunatoa kile ambacho tumekiona kwenye mchezo wa leo. Wamecheza vizuri, wamedefense, lakini pia wametengeneza mashambulizi. Mwisho wa siku walikuwa wanaelekea kupata bao katika shambulizi lao la mwisho. Kama si bahati kuwa kwa Young Africans, basi mchezo ungeweza kubadilika na kuwa na stori nyingine. Kama wangeweza kupata bao, basi katika dakika zile za mwisho tungekuwa tunashangilia kwa namna nyingine, tungekuwa tunaangalia namna ambavyo wananchi wangekuwa wamepata matokeo ambayo sio ya furaha kubwa. Na hata hapa mpaka sasa mashabiki na wanachama Young Africans hawajafurahishwa na matokeo haya ambayo wameyapata, kwa maana ya ushindi wa bao 1-0. Ni ushindi mfinyu, ni ushindi mwembamba, ni ushindi ambao umetokana na aina ya pitch, lakini pia ni ushindi ambao umetokana na namna ambavyo Ken Gold waliapproach mechi yao, lakini ni ushindi ambao umetokana na namna ambavyo Ken Gold leo hii wamecheza. Wameamua kukabia chini na kucheza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawatoi nafasi nyingi ili kusudi waepuke kufungwa goli nyingi. Man of the match tunaweza tukampa Castle goalkeeper wa Ken Gold amefanya save nyingi, ameokoa jahazi la Ken Gold, kwa maana la sivyo tungekuwa tukizungumza stori nyingine baada ya mchezo kutamatika.